Ya kikubwa ni mshukuru sana Mheshimiwa Waziri Jafo kwa maelekezo aliyotupa. Sisi tumejipanga kikamilifu, kwanza kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, lakini lilo kubwa zaidi ni kuhakikisha sasa tunahakikisha tunakwenda kuisimamia ile miradi ya maendeleo, lakini kusimamia kazi zote ambazo zilikuwa zinapaswa sisi kuzisimamia katika maeneo yetu. Mimi niseme tu tunajua nini Mheshimiwa Rais anakitaka na tuna majukumu makubwa sana ya kufanya. Ziko changamoto ndogo ndogo za migongano katika utendaji wa kazi na hasa katika kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Ziko sheria zimeelekeza vizuri majukumu yetu sisi kama wakuu wa wilaya, na iko miongozo na ziko kanuni na taratibu ambazo tunazokwenda kufanya sisi ni kuzingatia tu kile kilichoko ndani. Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo na sisi kama wakuu wa wilaya tumeyapokea maelekezo haya katika kuhakikisha kwamba tunaongeza kasi na muda wa kufanya haya ambayo tunatakiwa tuyafanye. Mimi kubwa niseme tu kwa Watanzania, sisi tunakwenda kuwatumikia. Tunajua tuna changamoto kubwa, tunajua tuna changamoto nyingi, na ndio maana sisi tuko pale kwa ajili ya kuzitatua changamoto hizi. Niwahakikishie kwa kasi hii anayokwenda nayo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ndio kasi ile ile ambayo na sisi wakuu wa wilaya tutakwenda nayo. Kwangu Arumeru tumeanza na kazi imeanza kuonekana, na kikubwa zaidi ni kuomba ushirikiano wa wananchi wale ambao tunakwenda kuwatumikia. Yako maeneo unakuta ni maeneo wawakilishi wengi labda ni wa vyama vya upinzani, na yako maeneo unakuta kwa muda mrefu huduma za kijamii na maendeleo yamekuwa yakichelewa. Sote tuna jukumu la kushirikiana kuhakikisha tunasukuma mbele gurudumu la maendeleo ili kwa pamoja tuweze kuifanya kazi ile ambayo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ana matarajio nayo.
Kama wakuu wa wilaya wapya ni kusimamia ile miongozo ambayo tumeelekezwa. Tumepata mwelekeo kutoka kwa Mheshimiwa Rais alivyoapisha wakuu wa mikoa na viongozi aliowateua tarehe 1 mwezi wa 8 pale Ikulu. Tumepata maelekezo kutoka kwa wakuu wetu wa wilaya na leo tumepata maelekezo kutoka waziri wa TAMISEMI. Kwa hiyo haya yote tunayachukua na tunaenda kuyafanyia kazi. Huu sio muda wa kuongea sana, ni muda wa kufanya kazi.
Changamoto kubwa ni zipi zilizopo katika maeneo yetu?
Changamoto ni kusimamia miradi, kusimamia mapato na kuhakikisha huduma ambazo za msingi za wananchi zinawafikia wananchi, masuala ya afya, elimu, na zinawafikia kwa wakati. Na hapa tumeona Mheshimiwa Waziri pia amezungumzia changamoto ya madawa. Kweli hiyo changamoto ipo. Ufikiaji wa madawa katika ngazi, katika vijiji, mitaa ya vijiji bado ni changamoto. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi sasa hivi kuelekea huko na kuhakikisha kwamba wanakijiji, wananchi wetu wanapata huduma mbalimbali ambazo tayari serikali imeshaweka mazingira kwa wao kuweza kupata.